Watu saba wanashikiliwa na jeshi la polisi mkoani Morogoro kwa tuhuma za kufanya makosa mawili tofauti, likiwemo la watu wanne kukamatwa kwa tuhuma za kutengeneza pombe feki aina Smart Gin na kuhatarisha afya za watumiaji. Kamanda wa polisi mkoani hapa ACP Alex Mkama amesema kuwa katika tukio la kwanza jeshi hilo linamshikilia Bwana Ramadhani Mdoe, fundi na mkazi wa Msamvu Manispaa Morogoro, pamoja na wenzake watatu kwa tuhuma za kusambaza bidhaa feki ya pombe kali aina Smart Gin, ambapo wamekutwa na vitu kadhaa vya kutengenezea bidhaa hiyo pamoja na vifungashio vyake sambamba na stika feki za Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA.
Dumu 6 tupu za lita 13, dumu 6 za lita 13 zenye maji, lakini mifuko 6 ya sulfate na maboksi mawili yenye maboksi yaliyoandikwa nembo ya Konyagi, jaba 3 kwa ajili ya kuchanganya na kujaza pombe, gundi chupa 5, PM kwa ajili ya flavor, stika 20 ama 2037. Hizi ni stika zinataka kufanana na stika za Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA, lakini zimegushiwa. Lakini tuna lebo 6226 aina zinazotaka kufanana na zile Smart Gin, pamoja na lebo zingine za Konyagi kubwa zipatazo 10886. Kwa hiyo utaona hao walikuwa na kiwanda ambacho ni kinatengeneza pombe ambazo ni bandia, na watumiaji wakizinywa wengi wao wanaishia kupata madhara, na wengine ndio wanaenda kwenye vile vitendo vya kufanya uhalifu. Kwa hiyo shughuli zote hizi zilikuwa zinafanyika kwenye kiwanda bubu. Hichi kiwanda hakijasajiliwa. Nikisema bubu maana yake hakijasajiliwa, katika mtaa huu wa Tushikamane, kata ya Lukobe, manispaa ya Morogoro. Na hili eneo ndio lilikuwa na yale matukio ya vijana kujihusisha kwenye uhalifu. Kwa hiyo watuhumiwa wao tunawashikilia, tunaendelea kutafuta wengine ambao wanashirikiana nao, na pindi upelelezi utakapokamilika tutafikisha kwenye vyombo vya kisheria kusudi.
Aidha, katika tukio lingine, Kamanda Mkama amesema kuwa jeshi hilo linamshikilia Bwana Richard Paulo, mkazi wa Kihonda Manispaa Morogoro, akiwa na wenzake wawili wakifanya shughuli za uganga kienyeji bila ya kibali na kupiga ramli chonganishi, jambo ambalo limesababisha kutokea kwa migogoro katika jamii hali iliyopelekea kuongezeka kwa vitendo vya kihalifu, ambapo watuhumiwa hao wanadaiwa kutapeli shilingi milioni 5 kwa mteja wao.
Lakini kwenye operesheni hii pia tumefanikiwa kumkamata mtu mmoja anaitwa Richard Paulo, miaka 39. Huyu ni mkazi wa Kihonda. Yeye alikuwa na wenzake wawili hao wanafanya shughuli za kitapeli wakijiwasilisha kama ni waganga wa tiba za asili na waganga wa kienyeji, lakini kimsingi wanafanya utapeli au wanapiga ramli chonganishi, jambo ambalo limepelekea kutokea kwa migogoro katika jamii linalopelekea kuongezeka kwa vitendo vya kihalifu. Na hawa waganga wa kienyeji au wa tiba asili ambao wanafanya hizi ramli chonganishi wame advance, wanatumia mpaka na gari. Kuna gari utaliona pale namba T 381 DMZ. Kwa hiyo analitumia kutafuta wateja na kufanya hizo shughuli za kitapeli. Na kimsingi kwenye tukio hili huyu Richard Paulo ameweza kutapeli kiasi cha shilingi milioni 5 kutoka kwa mteja mmoja ambaye alitoa taarifa na kufanikiwa kuwakamata. Kwa hiyo tumewakamata wakiwa na vifaa vyao ambazo ni tunguli, mtaziona pale, pamoja na maji ambayo sasa wanaaminisha watu kwamba yanaweza